Habari zenu, hope mko sawa. Sasa leo nimekuja hapa, nataka kuzungumzia vitu vidogo viwili vitatu ambavyo vinaweza vikawa ni vya muhimu au vinaweza vikawa si vya muhimu kutokana na wewe, mazingira unaoishi au na vitu unavyovifanya au watu wanaokuzunguka. Kuna hawa watu wanaotuzunguka hawa tunawaita marafiki, tunawaita watu wetu wa karibu, tunawaita wasaidizi wetu, tunawaita sijui wherever, lakini yuko karibu yako na unaamini ni mtu wako wa karibu, anakusaidia na kuna vitu anafanya hata usipokuwepo unasema ah, fulani yupo. Jamani, au ndio nyoka, ndio simba, ndio chui, ndio sijui niwaelezeje. Yaliyonikuta Mungu ndo anajua, yaliyonikuta Mungu ndo anajua. Nakuja kuwapa historia mwanzo mwisho. Mtu mnamjua, mnamfahamu, nishamweka hapa mara kibao na maneno yakinitoka, ndugu yangu, rafiki yangu, roho yangu, sijui imefanyaje, kuwa uyaone. Auntie Ezekiel ndo naanza kuyaona, sijawahi ona, ndo naanza kuyaona ndugu zangu, ndo naanza kuyaona ndugu zangu, bado hamjaona. Watu wana roho mbaya, watu wana roho ngumu, watu wana roho. Unaacha watoto wako unaenda jela hivi hivi, unajiona kwa sababu ya rafiki, kwa sababu ya mtu wako wa karibu, kwa sababu ya huyo unayemuita ndugu yako, unaenda jela, unaacha watoto wako, yeye akiendelea kula maisha, akiendelea na maisha yake, akiendelea na vitu vyake, akiendelea na familia yake. Watu wetu wa karibu. Nakuja na historia yote. Nimeamua huu mwaka nitamweka hadharani, nitamweka nje.